Ule mchongo mimi nafikiri kuanzia kesho saa 11 tuwai ndio utatiki zaidi. Eh, au unasemaje?
Hi? Oya, hebu angalieni. Ile chizi ana mimba.
Lakini sishangae. Dunia ndo ilivyo.
Sio nyie.
Dunia ndo ilivyo.
Sio nyie. Unajua nini? Mimi naona alompa ujauzito ni chizi. Unajua ishi nakujaje mwanangu?
Kata maungo.
Mimi naona yule pale sio chizi. Unajua kwa sababu gani? Mimi naona alompa ujauzito ni chizi.
Unajua wanaume tulivyo. Kibiolojia inasemekana tuna vichwa hivi viwili. Sasa hiki cha chini kikisimama utajua kifanyi kazi. Na inasemekana wanaume kabla ya lile tendo huwa hawafikirii chochote.
Hebu acheni.
Baada ya lile tendo ndo wanaanza kufikiria. Sasa aliyemtia hii mimba huyu chizi, mimi nafikiri ni mtu na akili zake timamu, na vile anavyomuona anajutia na anajua kabisa ile ni ya kwangu. Ila wanawake sasa tofauti, wao huwa wanafikiria sana kabla ya tendo, baada ya hapo hawafikirii. Ndio maana chizi yeye kajiachia tu, yeye fresh tu, yeye anaendelea na mambo yake. Umeona huyo tena
Changani naye bwana.
Huyo
Yaani wanaume sisi.
watu wa ajabu sana sisi.
Alafu najikutaji mtu wasi na maakili zake timamu unajua.
Kweli.
Eh.
Sasa naona basi hata
Sasa unafikiri chizi kwa chizi, chizi kwa chizi huwa anakwepana. Afu ilivyo sasa ajabu. Ni rahisi sana mwanaume kutembea na mwanamke chizi, ila mwanamke chizi kutembea na mwanaume ni ngumu sana. I mean mwanamke mwenye akili timamu kutembea na mwanaume chizi ni ngumu sana. Na ndio ipo hivyo.
Yaani hapo mwanangu umenyorosha.
Nimenyorosha eh? Eh.
mimi namshangaa sana.